Naam. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba Harmonize bwana kweli ameamua kufanya kazi back to back, kwa sababu tunakumbuka kwamba Ijumaa tu hapo iliyopita aliachia ngoma, na of course ile ngoma alisema kwamba ataiachia Ijumaa, lakini of course alitangaza kwamba ataachia Ijumaa, lakini hakuachia Ijumaa, akaja akaachia kama siku mbili mbele, na ilikuwa ni ngoma kali sana. Unazungumzia ngoma ya Sherehe, moja kati ya track ambazo tumeshazizungumzia ubora jinsi ulivyo. Ni nyimbo ambayo locations zimetumika nyingi, yani ukiangalia shots ambazo zimetumika katika ile ngoma ya Sherehe bwana, ni kwamba zilikuwa haziboi hazichoshi. Yani ukitazama ile nyimbo unaweza ukawa unaiangalia tu ukarudia tena na tena, kutokana na kwamba ilikuwa haiboi, shots zilikuwa hazijirudi rudi na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika video yalikuwa ni mengi. Hiyo inaonyesha kabisa kwamba director bwana aliamua kutulia, alichukua muda wake akaamua atengeneze kitu bora kama the way ambavyo sisi tumeshuhudia. Lakini ukiachana na hilo bwana, baada ya kupita ni kwamba ile ngoma iliachia Jumamosi kama sikosei, and then siku iliyofuata bwana ni kwamba jana tena Harmonize amekuja kuachia tena ngoma nyingine. Nazungumzia siku ya tarehe 28, siku ya Jumatano, yani zimepita siku chache tu, ameamua tena kuachia ngoma nyingine, na hii bwana ndo ile nyimbo ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa muda mrefu. Tunazungumzia nyimbo ya Ujana. Bwana, bonge moja la chupa, yani ni chupa la Kinyamwezi na ni chupa ambalo Harmonize ameshuti bwana akiwa mbele ya ndege ile private jet. Ndipo hapo Harmonize ameshuti video mbele ya private jet, mixer kukaa kusimama juu ya mabawa ya ndege. Yani ni video ya Kinyamwezi sana kusema ule ukweli. Ukiitazama unaelewa kabisa kwamba bwana Mnyamwezi bwana ameshuti mbele ya jet mule ndani, yani mixer kujiachia na nini. Lakini pia tumeangalia color correction ambayo imetumika katika hii video, the way ambavyo Harmonize shot ya kwanza kabisa Harmonize akiwa anaonekana anasogea kwenye kamera, nyuma kuna private jet akiwa amevaa kaptula, alafu kitumbo wazi, alafu maandishi yalikuwa yako nyuma yake. Bwana, ni moja kati ya shot kali sana, na hii imeonyesha kwamba director aliamua kutengeneza, kuweka ubunifu wa hali ya juu katika video hii, kuonyesha vitu fulani hivi very unique ambavyo kutengeneza, yani kuedit vitu kama hivi inachukua time ya muda mrefu sana. So hicho ndo kitu ambacho kimeonekana ni kwamba director alikuwa ameinvest muda wake humu. Na huyu ni Kenny by the way. Ya kwanza ile bwana alishoot Ivan, this time around ni Kenny ametoa ile dongo. Bwana, moja kati ya video kali sana. Lakini tumeona shoti, tumeona sini tofauti tofauti. Yani humu bwana hakuna sini moja tu au mbili tatu, hapana, kuna sini nyingi. Harmonize amebadilisha nguo mara nyingi, yani hakuna habari za kurudia rudia nguo na nini, hapana. Humu bwana kijana amebadilisha nguo mara nyingi. Kwa katika sini ambazo mimi nimezikubali sana ni mojawapo ni hiyo sini ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa yupo mbele ya ile private jet, lakini pia nimependa sana sini ambayo Harmonize alikuwa amesimama kwenye chumba fulani hivi amevaa koti jeupe lina manyoya manyoya, sini moja ya Kinyamwezi sana. Umeona bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vinavutia sana kuangalia katika hii ngoma ya Ujana, na imeonyesha kabisa kwamba kweli vijana bwana humu wameamua wafanye jambo ambalo linaweza likawa entertain wa mashabiki zao. So ukitazama bwana ni kwamba mpaka leo hii nyimbo ya Sherehe ina jumla ya, imetoka siku tatu zilizopita tu ikiwa na views 824,000, na ni moja kati ya track ambazo zina trend by the way. Ukizungumzia ngoma ambazo zina trend huko YouTube bwana, ni kwamba Sherehe ya Harmonize bwana iko bado on trending mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na tumetazama namba ni kwamba kadri ya muda unavyozidi kwenda bwana uaga namba zinabadilika, lakini sasa hivi bwana ngoma hii iko trending namba 5. Naona bwana hapo tunazungumzia nyimbo ya Sherehe ya Harmonize iko trending namba 5, lakini ukija kwenye upande wa ngoma mpya kabisa ambayo ameitoa hivi karibuni bwana, tunazungumzia nyimbo ya Ujana. Nataka nikuelezee sini baada ya sini katika ngoma hiyo ya Ujana, na ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimevutia watu wengi sana katika ngoma hiyo ya Ujana ya Harmonize, na kitu gani ambacho labda wamefanya kama mistake kwa namna moja au nyingine. Ngoma mpaka sasa hivi ina jumla ya views, imetoka masaa 17 yaliyopita na ina jumla ya views 145,000. So scene ya kwanza kabisa ndio hiyo inaonyesha lile neno Harmonize Ujana, alafu Harmonize yuko mbele ya private jet anasogea kuja kwenye screen, alafu maneno yanakuja kutokea nyuma yake, yani yanatembea nyuma yake. Umeona? Bongo moja la city na Tanzania ni movie fulani vila Hollywood, lakini ndo hivyo bwana, hili ni chupa tu la ngoma ya Ujana ya Harmonize Konde Boy. Bwana, alafu kitu kinachofuata pale ni kwamba anafungua mlango wa private jet, kuna mrembo anatoka bwana na hips za hatari, shape ya kufa mtu, na huyu watu wengi sana walivyomuona kwa mara ya kwanza kabisa huyu mrembo ambaye ametumika katika kama video vixen sehemu hii ya short hii ya kwenye private jet hapa, watu wengi sana walidhania kwamba huyu ni Poshi kutokana na ule mshepu, lakini baadaye tulivyokuja ku take time na kutazama vizuri kumkagua, bwana, kumbe yule sio Poshi Queen, hakuwa Poshi bali ni mrembo mwingine kabisa ambaye ni video vixen ambaye ameshatumika hata katika nyimbo ya Marioo na Harmonize. Kwa hiyo tukawa tumeelewa kabisa kwamba yule kumbe hakuwa Poshi. So scene nyingine ambayo watu wengi sana wameipenda ni ile scene ambayo Harmonize nimekuambia kwamba amevaa koti jeupe lina manyoya, ni moja kati ya scene kali sana, lakini pia tumeona Harmonize akiwa amesimama juu ya private jet na vitu vingine kama hivyo. So hizo zote zinaonyesha kwamba bwana, kwamba vijana bwana waliamua kweli watengeneze kitu chenye utofauti. Bwana, all in all ni kwamba shape ya huyu mrembo bwana ni kiboko. Lakini pia tumependa transition ambayo director aliamua kuzoom kwenye ncha ya ile private jet, alafu anakuja kuonekana Harmonize akiwa yupo kwenye chumba fulani hivi amevaa koti la damu ya mzee. Ile pia ni moja kati ya transition kali sana katika hii video, wakati anazungumzia mambo ya mipango na nini, alafu mambo mengine yanaingiliana. So ni scene kali sana hizi ambazo zilikuwa zimeshutiwa hapo, lakini pia scene ambayo ilikuwa ipo very crispy clear ni ile ambayo Harmonize pia ameingia kwenye casino kule, kwa sababu hii nyimbo bwana, the way ambavyo director Kenny alivyoamua kuitengeneza ni kwamba alikuwa anahakikisha kwamba inaendana na mahadhi, kwamba humu bwana amezungumzia mambo ya pombe, amezungumzia mambo ya warembo, na warembo tumewaona, tumeona pombe, tumeona mambo ya kamari, tumeona mioshi kama mwenyewe Harmonize alivyoelezea. Unajua tena kuna sehemu anasema peace zo, peace zo, na kuna sehemu anazungumzia kwamba moshi huo. So hivyo vitu vyote tumeviona, japokuwa vilikuwa havionekani kipindi ambacho anaimba hizo issue, lakini still kila kitu ambacho Harmonize amekiimba humu katika hii video Kenny amejitahidi sana kuvionyesha. Umeona bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli tumependa sana na tumefanyia uchunguzi hii video, tumegundua kwamba ni moja kati ya video kali sana ambazo Director Kenny ameshawahi kuzitengeneza, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Director Kenny alishawahi kutengenezaga wimbo wa Single Again video, watu wengi sana wakamkandia kwamba bwana, hatuelewi mwanangu, umetengenezea video ya ajabu sana, Single Again ni nyimbo kubwa alafu video ikawa ni mbovu. Lakini kwenye hii ngoma ya Ujana bwana, ni kwamba Kenny hajafanya makosa hata kidogo. Yani Director Kenny humu hajafanya makosa hata kidogo. Lakini kuna mistake tu ndogo ndogo za kawaida kama pale ambapo Harmonize alivyotoka nje ya casino alafu akawa anaangalia watu. Ni scene ambayo imechukua muda mrefu sana kiasi kwamba kama unaanza kuichoka hivi ukiitazama. Lakini scene nyingine zote zilikuwa ziko very accurate, zilikuwa ziko poa sana. Tumependa pia baadhi ya theme ambazo tumeziona Harmonize akiwa anakusanya madolari pale kwenye meza, ameonekana kama vile Mexican cartel boss. Yanazungumzia wale mabosi wa katika movie za Kimexico zile huwaga wana hii tendency ya kukaa kwenye meza fulani hivi, kuna kuwa na kamwanga kwa mbali kama kina Pablo Escobar. So ni vitu vizuri sana tumeviona katika hii video. Video bwana imekuwa na ubunifu wa hali ya juu. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unaizungumziaje video hii ya Ujana ambayo Director Kenny ndo ameitengeneza na sasa hivi iko on trending by the way namba 8. Yani haiko mbali, iko tayari imeshaingia top 10 trending hapo YouTube kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anatrendisha ngoma mbili ambazo amezitoa mfululizo hivi karibuni. Ukiwa kama mdau unazungumziaje video ya Ujana, weka maoni yako katika comment section na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates.